Bwana msemaji wa Young Africans Ali Kamwe amefunguka baada ya matokeo ya ushindi ambapo wameyapata Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, ushindi mnono ugenini wa mabao 2-0, moja kati ya mchezo ambao ulikuwa mgumu kwa pande zote mbili, moja kati ya mchezo ambao unaweza ukasema ya kwamba Yanga kama isingekuwa quality ya wachezaji wao leo wangekuwa wanadondokea pua pale mjini Bukoba katika dimba lile la Kaitaba. Mabao ya Max Nzengeli dakika ya 26 pamoja na Clement Mzize dakika ya 89 ndiyo hayo yameipa ushindi Young Africans na kuweza kunyakua na kuondoka na alama zote tatu wakiwa ugenini. Moja kati ya maneno ambayo Ali Kamwe amezungumza kabla mengi ni kusema ya kwamba tunashukuru Mungu tumecheza mechi ya kiume, mechi dume, lakini tunashukuru Mungu zaidi ya kwamba msimu huu tumeuanza vema zaidi. Mechi ya kwanza tunapata matokeo, tunakusanya alama tatu, lakini msimu wa mwaka jana 2023 2024 mechi ya kwanza hatukupata alama hata moja. Yaani anasema mechi ya kwanza msimu uliopita waliambulia alama moja pasipo kufunga goli. Hayo ni moja kati ya muktasari ambao Ali Kamwe ameuzunguka. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo mchezo wa leo Yanga umeucheza dhidi ya Kagera Sugar, unaweza ukadhani ya kwamba Yanga leo kulikuwa na tatizo kubwa sana katika mfumo ambao kocha Gamondi ameingia nao. Ukiangalia wachezaji ambao Young Africans wameanza leo ni ile quality ya kwanza, yani Gamondi kocha wa Yanga alipanga vile vyuma tupu katika mchezo huu. Mmoja kati ya watu ambao ni wachambuzi wakubwa wa masuala ya michezo Tanzania, nilimsikia akisema ya kwamba mziki wa CAF ambao umetoka nao CAF, Yanga wameuleta kwenye ligi ya NBC. Hii pengine ya kwamba mbinu ya mwalimu ilikuwa ni kuhitaji magoli mengi sana katika mchezo huu, lakini mambo yakawa tofauti ya vile ambavyo wengi walitarajia itakuwa. Yani huenda kwamba mwalimu Gamondi alihitaji mchezo huu ungekuwa na magoli mengi zaidi ukilinganisha ya kwamba ligi ya msimu huu timu nyingi zilivyojipanga, jinsi ambavyo Simba Sports wameanza ligi michezo miwili yote wanashinda, tena wanashinda kwa mabao mengi. Mpaka sasa hivi Simba wana mabao 7. Hii inawastua hata Yanga. Kwa sababu kuna uwezekano mambo yakiwa hivi hivi, Yanga anashinda, Simba anashinda mpaka ligi ishe, huenda bingwa akaja akatafutwa kwa wingi wa magoli. Kwa hiyo mwalimu Gamondi alichotaka ni kwamba leo ni kuingiza wachezaji ambao wataweza kuipa magoli mengi Yanga, lakini wakakutana na Kagera Sugar ambayo ilikuwa ngangari na imara kwelikweli. Kwa hiyo Yanga wakapata shida hata kupata hayo mawili yenyewe. Hata wana Yanga wenyewe ukipita kwenye comment za peji ya Yanga ambao kwa asilimia kubwa wameenda kucomment pale, wengi wanakuambia kwamba tumeshinda lakini hatukucheza vizuri. Yani hatukuwa katika kile kiwango ambacho Young Africans mara nyingi wanaonekana katika ligi za NBC. Hata msemaji Ali Kamwe naye amezungumza, utamsikiliza hapo mbele, ya kwamba tumeshinda lakini hawakuwa katika kile kiwango ambacho wengi wanaitegemea Yanga kuwa moja kati ya timu tishio sana katika ligi ya Tanzania, moja kati ya timu tishio katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, lakini moja kati ya timu za kuangaliwa mno kwa Afrika sasa hivi Young Africans. Mchezo wa leo wengi wamekosoa ya kwamba Yanga sio ile ambayo wengi wametegemea au wamezoea kuiona. Ukimwangalia Stephane Aziz Ki sio yule ambaye wengi wamezoea kumuona katika michezo ya ligi ya NBC. Ukimwangalia Pacome Zouzoua kwa jinsi alivyocheza mchezo wa leo, sio yule ambaye Pacome wengi wamemzoea katika michezo ya NBC, lakini pia hata michezo ya kimataifa. Ukija kwa Daktari Aucho, unaona kabisa hakukuwa na utimamu kwa wachezaji wa Yanga katika mchezo huu wa kwanza wa ligi. Labda pengine ni uchovu wa mchezo wa kimataifa dhidi ya miamba ya Vitalo kutoka pale nchini Burundi, labda pengine itakuwa kidogo hawakupata muda mzuri wa kupumzika, lakini kiuhalisia ni kwamba Yanga wamecheza mchezo wa Kagera Sugar lakini hawakuwa katika kiwango bora, yani sio Yanga ile ambayo wengi walizoea, na pengine Kagera wangekuwa bora zaidi leo, wangekuwa makini zaidi leo, basi Yanga alikuwa hapati haibuki na ushindi huu ambao leo Tumeuona Yanga, yani angepata shida kweli kweli. Lakini mmoja kati ya mchezaji ambaye wengi pia wameona alikuwa nje ya kiwango, yani alikuwa hana utimamu kabisa katika mchezo huu wa leo, ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, ambaye mmoja kati ya wachezaji ambao Yanga waliwasajili kutokea Simba Sports Club. Wengi wamemuona sio Chama yule ambaye wengi wamezoea kumuona, na kuna habari sasa hivi zinaeleza ya kwamba mwamba Lusaka Clatous Chota Chama hana furaha ndani ya Young Africans, yani hana furaha ndani ya Young Africans kutokana michuano ya kimataifa dhidi ya Vitalo alipewa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza, lakini wengi wakazungumza amepewa nafasi kutokana na timu yenyewe, yani Vitalo ni timu ya kawaida mno. Kwa hiyo hata kwa Chama akipewa nafasi kutokana na staili yake ya uchezaji, Yanga itashinda tu. Lakini ukiangalia mchezo wa leo, Chama aliingia kipindi cha pili akitokea sub. Kwa jinsi alivyoingia na yale yanayozungumzwa, basi kunawezekana kuna uhalisia ya kwamba mwamba Lusaka hana furaha, na kubwa zaidi ni sababu ya yeye kutokea sabu ambayo inaelezwa kwa ukubwa na kwa undani pia, ya kwamba hafurahishwi na jinsi ambavyo haaminiki ndani ya Yanga, lakini pia hata wakala wake na meneja wake nao pia inaelezwa ya kwamba wanaishutumu Yanga, viongozi wa Yanga, ya kwamba hawampi nafasi ile ambayo ya kumwamini na kuaminika Chama ndani ya Young Africans. Na ndio maana pia inaelezwa hizo habari za kwamba hana utimamu, lakini pia hana furaha ndani ya Young Africans. Hey, mwamba wa Lusaka. Lakini kwa mchezo wa leo ndio ilikuwa inaonekana kabisa mwamba hakucheza vile ambavyo wengi wamezoea kumuona. Baada yake aliambulia kadi ya njano baada ya kufanya mazambi, yani alikuwa hayuko sawa mpaka mazambi yakatokea. Ligi ndiyo hivyo imeanza, Yanga wanashinda, wengi wanasema ya kwamba sio ile timu ya wananchi ambayo wameizoea. Na kuna baadhi ya comment ukipita katika page ya Yanga, ukipita sasa hivi, sio naongea tu, unaweza ukaenda kuhakikisha watu wanaenda wanasema kabisa kwa jinsi tunavyoiona Yanga, tulivyoiona Yanga, basi msimu huu ubingwa tusahau. Mashabiki wa Yanga hao, kwa jinsi tulivyoiona katika mchezo wa kwanza, kwa staili hii tukiendelea hivi, basi msimu huu ubingwa Young Africans tusahau, ukilinganisha na jinsi ambavyo Simba wameanza kwa kugawa dozi nzito nzito. Mchezo wa kwanza dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya Tabora, Simba walishinda mabao 3-0 katika dimba la KMC pale Mwenge. Mchezo wa pili wakamchakaza mtu mabao 4 dhidi ya Fountain Gate pale katika dimba la KMC. Kwa hiyo Yanga wanafananisha mashabiki wakiona spidi huko na huko kwao wanaona kabisa kuna tatizo kubwa sana katika timu yao, na ndio maana hata leo msemaji Ali Kamwe, msemaji wa Young Africans, kwa upande wake amelizungumza jambo hilo kiujanja, lakini hiyo yote ni kwamba hawakuridhishwa na namna ambavyo timu yao imecheza dhidi ya Kagera Sugar. Yani anakwambia kwamba alhamdulillah tumeshinda. Msimu uliopita mchezo wa kwanza mambo yalikuwa magumu, waliambulia alama moja tu, lakini msimu huu mambo yameanza vizuri kwa kushinda. Kwa hiyo ukiangalia hata kauli yake inaonyesha ya kwamba kuna kitu ambacho kipo ambacho wanayanga wengi hawakufurahishwa nacho katika mchezo wa leo. Kwa nini wanayanga hawana imani kubwa na mchezo wa leo? Yaani hawakuwa na furaha japokuwa wameshinda. Ni kwamba wameona kabisa timu yao, kocha Gamondi ameingiza Furu Mkoko, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Dr. Aucho, Max Nzengeli. Yaani ukiangalia Baka, yani wale wachezaji wa quality ya Young Africans ambao kwa ukubwa unaweza kusema kwamba wametoka nao msimu uliopita, wengi mambo yalikuwa magumu. Prince Dube, yani leo ndio ilikuwa mambo hayaeleweki kwelikweli katika mchezo leo mpaka mwalimu Gamondi alipomtoa. Hii yote inaonyesha ya kwamba mambo bado magumu. Dube anatupiwa lawama, Mwamba Lusaka anatupiwa lawama ya kwamba hana utimamu ndani ya timu hiyo. Timu hiyo imeanza ligi kwa ushindi, lakini wana Yanga wenyewe wanazungumza live ya kwamba Hawajakubali jinsi timu yao ilivyocheza. Yanga walioizoea si hii. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza kuacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi kwa kile ulichokiona katika mchezo wa kwanza wa NBC wa Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Tuweze kwenda sawa zaidi. Shukran.